Wawekezaji hao wakiwa na hasira, wakiwa wamebeba mabango yenye maneno makali ya kumkashifu mwekezaji huyo, walitaka kuzungumza na wasimamizi wa kampuni hiyo ya Lesedi, lakini wafanyikazi wadogo wakawafahamisha kuwa uongozi wa juu haupo. Kampuni hiyo inatuhumiwa kwa kushindwa kutimiza ahadi za kununua ardhi kwa wawekezaji hao. Zaidi ya wawekezaji 50 ambao walipata mkopo ili kutekeleza ndoto zao za uwekezaji wa ardhi sasa wamebaki kulipia mikopo kwa kuuziwa hewa.
One of the buyers wa ploti ya Lesedi. Mtu unajinyima upate ploti, but hakuna ploti inakuja. Saizi ni mwaka imeenda. So si tukakuwa wazuri, tukaenda kwa Lesedi, tukawaambia wakuje mkutano, wakatuita mkutano ya kwanza, wakatupiga PR. Wakatuambia within 2 weeks tutakuwa tumepatiwa title. Na hao members karibu wote walikuwa kwa hiyo mkutano na ilikuwa hapa Eton. Mkutano ya pili, tukawaambia tutawapatia 2 weeks juu ya elections, tutawapatia 2 months. Haya, majamaa wakaenda. After 2 months hakuna kitu wanatu update kwa ile group waliunda, hakuna update inakuja.
We were supposed to get the titles by December of last year. Na imekuwa back and forth between Lesedi na sisi, na that is the challenge. We
Wakiongozwa na Peris Nyambura, wawekezaji hao ambao wanasimulia jinsi walivyojua kuhusu Lesedi kupitia matangazo ya vyombo vya habari vya kawaida, hivyo wakaamua kuwatembelea ili kujionea ardhi iliyokuwa imepigiwa debe na Lesedi. Wawekezaji ambao walikuwa wamekasirika moja baada ya mwingine, wakisimulia hadithi namna kampuni ilivyoacha wengi wao wakihudumia mikopo.
The government should come up with punitive measures that will be able to curb these guys who are scamming people. Remember, the cost of living is quite high. There are other organizations that the government has come up with to control this idea of stealing from people, scamming and other things. Specifically to the Minister of the CS Land. You should look into this issue because people are losing their money. Watu wanajaribu kuhustle, watu wanatafuta pesa. Na watu wana come up na companies zenye hazina mbele ama nyuma na wanaibia watu.
In fact, as at yesterday, the recording that I shared with the WhatsApp group with all the buyers is that the landowner alisema categorically that they have cut ties with Lesedi. So what does that mean? All the buyers who have already bought that land, hakuna kitu watapata.
Baada ya ziara hiyo ambayo kwa kawaida hufanywa siku ya Jumamosi na Jumatano, Nyambura aliamua kununua viwanja viwili katika eneo la Thika la Landless, huku kila shamba likimgharimu shilingi 550,000. Baada ya kulipa Lesedi milioni 1.1 kwa viwanja hivyo viwili takriban mwaka mmoja uliopita, Nyambura kufikia sasa hajapata hati yake ya umiliki na Lesedi.
Ni kati ya wale watu ambao walinunua shamba ya Lesedi pale Landless, na ilikuwa inaitwa Olympia 1 Landless. Na ni shamba tulipelekwa tukaona, tulibebwa na basi vizuri, tukapelekwa site, tukaona vizuri, tukaelezewa, nikaanza kulipa. Nilikuwa na pesa nimechukua loan pahali kwa bank, nikaanza kulipa, na walikuwa wananiharakisha sana. Ukilipa pesa kidogo unakaa ukipigiwa simu, tutapeana hii shamba yako kwa sababu watu ni wengi wanataka, na wewe umechukua plots mbili na umedelay kumaliza kulipa. So nikaharakisha, na nikimaliza kulipa title itatoka lini? In 3 months time. So nikaharakisha nikalipa. Sasa ndio sasa tumekuja tukajua kuna hiyo mvurutano kati ya muuzaji wa shamba na Lesedi, the management ya Lesedi ni kama hawakumalizana kulipana pesa vizuri, kwa hivyo title zetu haziwezi toka.
Kama ni shamba imekuwa ngumu kutupatia title, waturudishie pesa zetu. Wengine wamechukua maloan. Mimi na rafiki yangu mmoja mwenye nilimrefer kwa hii project, saizi amenichukia kwa sababu nilimwambia hiyo kampuni inakaa kampuni kubwa, ni kampuni imejipanga, ofisi zao ni mzuri. Huyu jamaa alichukua loan kwa job, analipa hiyo loan hadi leo, na hiyo loan analipa na interest, inamuuma sana.
Mbaya zaidi, alipojaribu kuendeleza viwanja vyake viwili, ndipo alipopata habari kuwa mambo yalikuwa yamemgeuka, kwani ua aliloujenga uliharibiwa na mmiliki wa shamba hilo ambaye alidai kuwa Lesedi haikumlipa kitita cha shilingi milioni 12 na hivyo hangemruhusu kufanya lolote katika ardhi hiyo.
Of WhatsApp communications screenshots kutoka kwa Mr. Jeffrey Kiragu ambaye amekuwa akitu threaten hapa hivi, calling us cabals, also calling us hao wengine wanawaita handmen, that wanakuja ati we are crooks. Saa zile tunakuja kuitisha haki yetu huku hivi kwa ofisi. We have not been violent, we have complied with the system venye inafaa, with all the rules of the law.
Na challenge imekuwa that we are not getting reciprocation from the other side. So Mr. Geoffrey Kiragu amekuwa akitu evade na pesa zetu. In fact, one of the meetings he even sent one of the people representatives kutuambia that Lesedi they don't return money.
Bintiye Nyambura Faith Njoki alimkamilishia malipo yake, lakini utoaji wa hati miliki hadi sasa umekuwa mgumu mwaka mmoja baadaye. Wawekezaji hao wamewaonya Wakenya kuwa waangalifu wakati wa kununua kutoka kwa kampuni ya Lesedi, kwa kuwa kampuni hiyo inaendelea kuwalaghai wateja wasiotarajia na inavyodaiwa kuwa ni watapeli. Pia wametoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Ardhi kutunga hatua za kisheria ambazo zitawaadhibu wanaowalaghai Wakenya pesa zao ambazo wamechuma kwa bidii. Juhudi zetu za kuwasiliana na wasimamizi wa kampuni hiyo ya Lesedi ili kupata maoni yao kuhusu suala hili hazikufua dafu, kwani simu zetu ziliambulia patupu na arafa zetu hazikujibiwa wakati tulipokuwa tunakwenda hewani. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.